Mambo ni aje?
Mambo salama, fresh kabisa, vibe kama lote, kwa sababu kwanza inabidi kwamba kwanza watupongeze kila shabiki wa mpira Afrika Mashariki na Kati, atupongeze Yanga kwa matokeo haya, kwa sababu ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati timu zote zisizojua mpira zimeshaaga mashindano, zisizojua mpira zote zimeaga, lakini wanaojua mpira ambao ni Yanga ndio tunaendelea, tumebaki peke yetu.
Fresh kabisa. Naona vibe kama lote. Zisizojua pia. Sijajua nini?
Kwa hiyo ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wote mtupongeze na mtuunge mkono, tunakwenda kuleta ile kombe kwa ajili ya kuleta heshima ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo niwaambie watani zangu pia ambao wale walichoma moto kule South Africa, sisi tunakwenda kucheza uwanja ule ule ambao wao walichoma moto. Sisi tunakwenda kucheza bila kuwanga, bila kuchoma moto kama wenzetu walivyokuwa wanafanya, na tunakwenda kupata matokeo bila kuwanga kama wao walivyokuwa na wanga kule South Africa hadi wakapigwa faini ya dola 20,000.
Bila kufanyaje? We.
Kama unakumbuka ile walipigwa faini na kafu ya kuwasha moto wakati wanawanga mchana hadharani, alafu wanajifanya msikitini, wengine wanaenda kanisani, alafu wanawanga. Aibu sana ile. Sasa ile aibu ile kwenye uwanja ule ule sisi tunakwenda kucheza nao wale Marumo, kwa sababu Marumo kule kashinda kapita, tunakwenda kukutana naye, tunakutana naye tunamtoa. Tukishamtoa Marumo tunakwenda kucheza fainali.
Finali hiyo.
Fainali tukiona fainali tukishampiga mtu pale tunaleta kombe hapo. Kwa hiyo mjiandae, Watanzania wote na wana ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuhakikisha mnakuja kuipokea Yanga pale tukiwa na kombe, na sisi kama kundi la wakali wa VIPB, kwa sababu niko na mwenyekiti wa wakali wa VIPB, kundi la mashabiki washangiliaji, kundi la hamasa la Yanga, niko nyuma yangu yuko Viwalo Viva, msanii ambaye anaimbaga nyimbo za Yanga. Tuseme kwamba sisi mojawapo tutakuwepo kule South Africa, tutakwenda kusapoti timu na kuhakikisha tunakwenda kuchukua pointi 3 kule, tunarudi hapa tunakuja kupata pointi 3 tena hapa, na tutajipanga tena kwenda kuchukua kombe kwa ujumla. Mjiandae kuja kutupokea pale Terminal 3 airport pale. Mimi ningempa njiwa rangi ya njano, alafu isitoshe njiwa mwenye rangi ya njano.
Njoo gani huyo hana jina? Wapo wengi.
Njiwa wako wengi, mimi njiwa wangu mimi mke wangu anaitwa Mrs. Daudi Yanga.
We.
Cheupe dawa, cheupe wa Songea. Sasa nikupongeze kwanza.
Wewe.
Nikupongeze, alafu na mashavu kubonyea kama ya kwako. Nikupongeze kwanza ndugu mtangazaji. Naona bwana. Kwanza wewe ndo mtangazaji wa kwanza kuripoti tukio la timu ya kutoka Tanzania kwenda katika hatua ya nusu fainali. Kwanza tazama kwanza kule kuone. Mnamuona Cheupe Dawa mwenye shavu la kubonyea, mwenye sura kingoni, sijui mgoni, mwenye sura kingoni au kitangatanga, lakini unaona ngoma Arusha au Singidani. Nadhani ndio hiyo kondo kondo ndo kwenye piskali kule huko kwa Mbinga mbinguni kule wilayani kule. Tuseme kwamba niwapongeze mashabiki wote, niwapongeze wote mnaotazama huu mchezo au mnaotazama video hii na wote mliofuatilia mchezo wetu, ijapo walitukatia umeme, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Tunamshukuru sana Mungu.
Watu wanasema kwamba mmeenda nusu fainali hamna furaha kwa sababu ngoma imetoka nunge nunge.
Ha! Sikiliza, unajua kwa nini tumetoka nunge nunge? Nataka niwafanulie watu kidogo hapo waweze, hasa watazamaji wa Meridian Sports. Unajua iko hivi. Nawarudisha nyuma kidogo. Kuna mechi ambayo ilikuwa inacheza ya watani wa jadi ambayo Yanga dhidi ya Simba tulicheza hapa ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ule mchezo Yanga tulipoteza. Sababu ya kupoteza sana leo nataka niwaambie.
Ndio.
Sawa, sababu ya kupoteza ni kwamba Yanga tulificha mbinu ya ule mchezo kwa sababu hawa tuliocheza nao leo Rivers United walituma watu wao, benchi la ufundi likuja hapa kufuatilia ule mchezo wakiamini Yanga kwa kuwa ile mechi ya dabi tutacheza ule mfumo ambao wa kuhakikisha tupate ushindi.
Rivers.
Sisi baada ya kujua Yanga si kubwa, kila sehemu tuna watu, mwalimu akaficha mbinu, tukapoteza ule mchezo. Wao wakabweteka wakiamini sisi wabovu. Tumekwenda kwao tukawafunga. Sasa mchezo wa leo hawa Marumo ambao wa South Africa hawa leo wametuma watu wao hapa. Mimi Kizulu naongea, niliwaona wanafuatilia ule mchezo.
Kweli? Walikuwa wamekaa wapi?
Kwa kuwa alikuwa anafuatilia hapo, kwa kuwa alikuwa anafuatilia, mwalimu wa Yanga ikabidi afiche mbinu. Kaficha mbinu ili wajichanganye na washajichanganye. Si Yanga tumemaliza bila kufungana.
Sio kwamba mliingia mnataka kulinda mabao yenu mawili.
Sisi lengo letu kuchukua kombe, tumeficha mbinu. Tungesema tufunguke tungewapiga nyingi hapa kama kwao tulikuwa mbili.
Hizo mbinu mnataka mkazionyeshe nusu finali?
Tunataka tuonyeshe kwanza, tunaenda kuwaonyesha fainali. Yaani mechi ya fainali ndio tunatumia mbinu zote ambayo tunakwenda kuchukua kombe tunaleta hapa, na naamini kwamba kila Mtanzania atafurahi na kila Mtanzania kwanza vimba.
We.
Sasa hivi kila popote ulipo, mwanayanga yote popote ulipo, kwanza gonga like hapo. Ukishagonga like hapo, hebu wa follow kwanza, jambo la kwanza kuwapongeza wamekuwa media ya kwanza kuripoti tukio la Yanga ikienda nusu fainali.
Wachezaji gani wamekufurahisha sana toka michuano hiyo ianze?
Wachezaji wote mimi wamenifurahisha waliocheza mchezo wa leo.
Basi asante sana.
Asante, na mimi nikutakieni siku njema. Ngoja tukapumzike ili mafande wetu nao wakapumzike. Na mimi nimeshalewa hata askari.
Sielewi ni kwa nini. Sisi kwangu kubipu ila natoka shavu mwenzenu mimi kama utakisibisha nina pimbi ulionilinda kisa kuipenda Yanga na magonjwa siku hizi siyaoni. Oyo. Jamani Yanga ra. Oa kesho goma jipya jamani mapema.